Nakumbuka mwaka 2006 au 2007 nikiwepo katika viwanja vitukufu cha hija, na huu ni wakati wake, Mwenyezi Mungu atujalie wote tupate kuhiji. Niliwahi kuwauliza watu wa taifa la Indonesia, kwa nini nyie miaka yote mnakuwa ni wengi zaidi huku katika ibada ya hija tofauti na mataifa mengine? Yule nilomuuliza alijibu, anasema kwa sababu sisi kwetu hata kama umesoma unakusanya digrii 2, 3 na zaidi, ni tabu kupata kazi ikiwa hujahiji. Ni ngumu sana ukaajiriwa ikiwa umekutana na mtu ambaye amesoma kama wewe, lakini mwenzio anayo certificate ya hija. Kwa nini? Akasema kwa sababu msingi mkubwa uliokuwa katika hija ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema mwenye kuhiji na ikawa hija yake ameifanya vizuri, basi huyu hana malipo isipokuwa pepo. Kila aliyohiji anazingatia hadithi hii, hapendi kuichafua hija yake kwa kuiba, hapendi kuichafua hija yake kwa kula rushwa, hapendi kuichafua hija yake kwa kusema urongo, hapendi kuichafua hija yake kwa kufanya khiana. Kwa hiyo akiajiriwa, mwajiri wake anasema huyu atakuwa sawa sawa, kwa sababu pamoja na ujuzi wa alichokisomea na atakapofanya kazi hapa itakuwa analindwa na hija yake. Ukiyachunguza maneno haya ni kwamba sio kwamba atakuwa analindwa na hija yake, atakuwa analindwa kwa hofu yake ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Ndio tukasema wiki iliyopita, narudia aya ile, na wewe ichukue kwa uzuri hii ukaifanyie kazi, uone kwamba namna gani utaepuka na kupiga kelele za vitu vidogo vidogo katika nyumba yako na hata majirani zako. Niwahusie kwa mara nyingine, pamoja na kuihusia mimi binafsi, tumche Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tumalizie maneno yetu katika hutuba hii ya pili. Nianze kwa kusema miongoni mwa starehe watakazolipwa watu wa peponi ni kuwepo kule peponi pia na watoto. Maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, kutokana na watu kutoelewa ile ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara tulioitaja wiki iliyopita na leo tumeiongezea. Leo bwana, kwa kutoogopwa Mungu subhanahu wa ta'ala, wanatokea watu wanapata watoto, lakini majaribio yao ya ukatili wao ni watoto wao. Sio ajabu leo kusikia mtu kamuua mtoto wake, kama ile ambayo sio ajabu kusikia mtu kamuua mama yake. Sio ajabu leo kusikia mama kamuua mtoto wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa kitu, nacho ni nini? Tuko darasani hapa kwenye hutuba namalizia. Aliulizwa nini hukumu ya mtu aliyemuingilia mkewe kisha spams zake akazimwaga nje. Maswahaba walimuuliza jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitaalamu linaitwa al-azlu. Al-azlu ni ile kumlenga ndege karibu unataka kumtungua, risasi ukapiga juu. Ndio hiyo. Nimetaja watu wazima, nyie mnaelewa, wote mnaelewa. Hii kwa Mungu ikoje? Mtu kumuendea mkewe wa halali kisha spams akazitupa nje. Mtume alijibu dhalika alwa'dul khafiyyu, huko ni kuua kulikojificha. Wauaji wako wengi, makatili wanaanzia huko. Dhalika alwa'dul khafiyyu, hapo unaua kundi kubwa la umma, lakini kumejificha. Wewe umejificha na kitendo chako kumejificha. Maana yake nini? Tizama kuhusiana na suala la ukatili linavyokemewa katika Uislamu tangu mtu hajakuwa mtu, yupo katika ndumbwi ndumbwi kwenye spams pale. Uislamu unaanza ambia ukizoea desturi hiyo kuua huko basi mpaka Ukishakuwa na umazoea utakuja kuua wenzio. Mwenyezi Mungu atuzindue haya. Hiyo ndio nafasi ya Uislamu katika kukemea vitu kama hivyo. Haianzii hapa, inaanzia tangu kumwaga spams nje. Mle kuna mamilioni ya umma umewaua wote wa. Tumesema dhalika alwa'dul khafi. Uislamu ukakemea pia ile hali iliyokuwa tangu zamani, mtu kukiua kitoto kidogo. Qur'ani ikaja, wa idhal mauuda suilat bi ayi dhanbin qutilat, katika kiraa kingine bi ayi dhanbin qutilti. Siku ya Kiyama yule mtoto aliyouliwa hali ya kuwa ni mchanga, ndiyo kwanza anatoka katika tumbo la mamake, yule naye atapewa haki yake mbele ya Allah, anaitwa mauuda. Yule aliyouliwa. Kuna wamama wengi sasa hivi wanajifungulia vyooni, wanajifungulia saa nyingine chumbani, mtoto anamtupa katika mashimo ya taka. Yule mtoto Mungu hamuachi hivi hivi, anaenda kumpa haki yake siku ya Kiyama. Anamuuliza bi ayi dhambi qutit, tuambie wewe uliuliwa kwa dhambi gani? Aseme. Mama yake atahukumiwa na wazee wake watahukumiwa. Qurani inasema wazi, la taktulu auladakum khashyata imlaqin. Sehemu nyingine imekuja la taktulu auladakum min imlaqin, msiwaue watoto wenu kwa kuogopa njaa na umaskini. Kuna watu leo anakuwa na watoto kisha anawatafutia njia ya kuwaua kwa sababu ana hofu vipi atawalea. Mungu anasema msiwaue, sisi tutawapa riziki hao na nyinyi tutawapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliulizwa na mmoja katika sahaba zake, ayu dhambin akbar ya Rasulullah, Mtume tuambie dhambi gani kubwa kuliko dhambi nyingine yoyote? Mtume alimjibu yule mtu, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Ya kwanza hiyo ni kumfanya Mwenyezi Mungu anamshirika, ana rafiki au ana mwenza wake. Kufanya hivyo, hiyo ni dhambi kubwa, ilhali Mungu amekuumba. Yule mtu akamuuliza, thumma ai, kisha baada ya dhambi hiyo ni ipi inayofuata kwa ukubwa? Sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule mtu akamwambia, antaktula waladaka khashiyata an yat'ama ma'ak, ni kumuua mtoto wako kwa kuogopea umaskini. Hiyo inayofuata. Kisha ipi ya tatu? Akasema antuzania jarata halila tajarik, ni kuzini na mke wa jirani yako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma aya iko katika suratu Al-Furqan, hatuna haja kuisema hapa. Kiufupi, hotuba yangu ya leo inalenga tusiwe wakatili maanawia na wala tusiwe makatili hisia. Ukatili maanawia ni kuwaacha wewe ukaenda peponi, mtoto wako akaenda motoni. Hii ni maana. Kuna watu wanajiona wao sio makatili, lakini ni makatili kwa sababu hana juhudi za kumfanya mwanawe kuingia peponi. Huo ni ukatili. Anajilea mwenyewe, kama tulivyosema katika moja ya hutuba zilizopita. Kuna kutunza mtoto na kuna kulea mtoto. Kumtunza, wengi tunatunza watoto wetu, tunawavisha, tunawalisha, tunawapeleka mashule, tunawatafutia kila kitu, lakini hatuwalei kwa sababu hatuwaambii Mungu wao ni nani na Mungu anataka nini. Huku ni kutunza. Kulea ni kuhakikisha mtoto wako anamjua Mungu wake hali ya kuwa bado uko naye wewe. Hata ukifa, wa kwanza ni Mungu, wa pili ni wewe. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Alafu kuna kuua au ukatili wa hisia wa waziwazi, ni kama huo tunaoshuhudia hivi sasa kila siku, watu kuuana wao kwa wao, ukatili wa jinsia kwa wanawake, ukatili wa watoto wadogo. Huu ukatili unakuja nafasi ya hisia kwa sababu tushatanguliza ule ukatili wa kimaana, hatukuwapeleka watoto wetu katika maeneo ambayo watamjua Mwenyezi Mungu.